Na mtazamaji, nikiwa nimevaa viatu vyake Lulu Hassan katika siku ya leo katika shajara hii ambapo tumeweza kupata jumbe nyingi tu sana kuhusiana na shajara iliyokamilisha ya kwanza, na sasa tumeingia katika shajara ya pili ambayo hii ya sasa ni ya kutafuta ndugu, ya kutafuta kaka, ya kutafuta dada ambaye hao wote wawili ndio ndugu zake hapa Miracle Kiama, ambao hao wote wawili ndio watoto wa mchungaji hapa, ambapo alijifungua yeye mwenyewe akaonyesha watoto wake watatu, wakawekewa majina, akawaangalia, lakini baadaye akapewa taarifa kwamba aende zake nyumbani, watoto wote hawapo. Kulazimisha, akapewa mtihani mgumu wa kwamba lazima aende nasari umbali, lakini uchi wa mnyama. Lakini kwa mapenzi aliyokuwa naye na watoto wake na uchungu aliokuwa naye, akaamua nitalifanya hilo. Alienda akapata mmoja, wawili hajawapata mpaka siku hii ya leo. Njia ya haki imemshinda kwa sababu hata ile faili yake katika hospitali hiyo ili akukabidhiwa, na aliporudi akaambiwa haipo, kumaanisha waliokuwa na hospitali walikana kwamba yeye hakujifungua pale, ile hali yeye alijifungua pale. Kitendawili kigumu sana, lakini kufikia leo bado ana imani kwamba ataunganishwa na watoto wake siku moja kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Wewe unaweza kuwa ndio umetumwa kupitia Mwenyezi Mungu, tuambie umemwona wapi mtoto wake. Tumepata visa viwili ambavyo kidogo vya kuonesha kwamba mtoto wa kike alikuwa kwa ameonekana mahali fulani. Kabla nije kwa mama tena, maana wewe ndio barobaro ambao unatembea hapa na pale. Je, una kisa chengine ambacho mlipata mbali na vile vya bodaboda ukasema kwamba hapa Rashidi tulikuwa tuna uhakika wa kumpata dadangu?
Kuna kesi ingine bado hapo Mwingi chenye kinanifanya ni suspect huyo msichana ni either daktari. Kuna mtu alimuona hosi na baada ya kumuona hosi akafikiria ni my sister. Wakaanza kuongeleshana, akimuuliza umetoka kusomea walimu ukasomea udaktari, cause alikuwa amevalia ile koti ya white. Msichana akasema hapana, sio mimi huyo mwenye
Unaongea.
unaongelelea. Sasa ndio huyo jamaa alitoka hapo akaleta information, na hiyo kuchukua hiyo step ya kwenda hospitali, tukapata msichana hayuko. Kuulizia ulizia hata kumaliza wiki 2 attachment, akaondoka akaenda akarudi. Baadaye nilipigiwa simu na one of my relatives, akaniambia job mahali anafanya kuna msichana alimuona hapo, ni hospitali, alikuwa anafanya kitengo cha hospitali huyo msichana. Na huyo relative huyo msichana akamkaribia hivi akifikiria ni sister yangu mkubwa.
Ni dada yako mkubwa.
Akamfikiria, akamguzia hivi, akamwambia wewe hata venye unakanyaga hivi, venye una walk, unaoka kama sister cousin yetu mwingine. Na sasa huyo lady akaanza kumuelezea ile story sasa.
Ile story sasa.
Si msichana akakuwa curious. Kesho yake kwenda hapo akumpata.
Ameondoka. Kwa hiyo ndio mara ya mwisho, kisa cha mwisho hicho ambacho
Ya sasa hiyo ndio kisa ya mwisho kabisa.
kazini yako alimuona na akaongea naye na akataka kujua hiyo story ikoje na akaelezewa story.
Ya wakaongea. Ya akaelezewa everything. Afterwards mambo ikakuwa ngumu.
Na kwa hapo ndio ilikuwa ndio mara ya mwisho kupata taarifa zote kumuhusu mamangu. Tiani sana kwamba kwa jinsi ambavyo watu waliomuona wanasema kwa maumbile yake, kwa muonekano wake, kwa mwenendo wake, kwa 99% ndio mtoto wako, kwa wale ambao wanakujua wewe na wanajua dada.
Mtoto wangu anafanana hivyo tu.
Lakini anasema kwamba hapo ndio mara ya mwisho ambao alionekana na wala hajaonekana tena. Ukapata taarifa hizo tena zikakuja.
Nikapata taarifa hiyo, nikapata, lakini sikumuona mtoto. Sasa nikasema dunia hii ni watu tu washikilie Mungu. Wasiposhikilia Mungu watu watapasuka vichwa kwa sababu ya kufikiria. Kunyang'anywa mapacha wawili si jambo rahisi, na ni watoto wako, na unajua wako kwa mtu, na ni mtu anawalea akiwaita wake, na yeye hakusikia machungu. Ni mambo magumu. Sasa kama Mungu angenijalia nipate hao watoto wangu ama mahali walipo, ama kama wanatuangalia vile tunaongea, wanirudishie watoto wangu.
Sasa mimi nitakupa vitu viwili unifanyie mwangu. Najua mchungaji unakuwa na wakati mgumu, lakini kwa hii kamera hii iliyo hapa ndogo hapa kando, nitaka uzungumze kwanza na watoto ambao wanakutizama. Kwa watoto ambao wanakuangalia, tuchukulie wako mahali na tuombe Mungu kwamba wawe wako salama salmin, buheri wa afya, wakuzungumzie. Na pia uzungumze na wale wazazi ambao labda huenda wakawa wako na watoto, unaweza kuambia nini?
Naweza kuambia kama wanajua wana watoto na si wao, Mungu awasaidie tu wawafishue na waweke wazi. Unajua kuna dhamira inahukumu mtu ukiwa na kitu ambacho si chako. Ni kama tu wewe ni mwizi uliiba. Mungu akusaidie kila ambacho ulipa cha mtu mwingine urudishe kwa mwenyewe. Na kama huwezi ukarudisha, watoto kama wanasikia sauti yangu na kuna mahali wako wakati kama huu, waseme mimi niko hapa, wapige simu ili hata nikiwapata ni sawa tu, ni sawa tu. Na sitakuwa na shida na wao, bora ni waone wakiwa hai.
Wako hai. Naam, kuna kitu kimoja ambacho kingetusaidia sana Miracle, ambao ni records za hospitali. Kwa sababu kama kumpata records za hospitali katika kipindi ambacho mama alijifungua huo muda, tunajua kwamba wiki hii palizaliwa watoto fulani. Na records za watoto wote waliozaliwa tungejua kwamba huyu alikuwa mzazi huyu wa mzazi huyu, na zingetusaidia tukaangalia wale watoto wote waliozaliwa hapa fulani na wazazi wao na contact zao, tungeweza kusaidika. Kweli mama alisumbuka kwa sababu faili ilifichwa, hakuiona. Wakati wewe umekuwa umeanza kupambania hivi, je, mmekata tamaa kabisa kwamba kuna uwezekano mkapata records za hospitali hiyo? Japo hatuwezi kuitaja kwa sababu tukiwataja tunawafanya wajitayarishe. Tutaibana jina kwa hospitali kwa sababu, lakini je, kuna mbinu ambazo umekuwa ukijaribu kuona ni jinsi gani utapata records za kwamba kama alijifungua mwaka 2024 basi kuanzia tarehe fulani tuangalie watoto wote waliozaliwa ni wangapi na walikwenda na kina nani. Umejaribu kutafuta njia zingine tofauti, alternative ways?
Sijatafuta bado kwa sababu venye nilijulishwa hatu kutoka na any file ama any barua kutoka hospitali. Nilijua hata tukienda labda tunaweza kosa kupata any evidence. Lakini kama kuna uwezekano wa kupata majina ya watoto tu, majina tu na mzazi wake, mzazi alizaa watoto wangapi hapa, huyu akapata wangapi hapa, kama hii inawezekana, I think it should be a good move.
Itakuwa ni mbinu nzuri. Na tutajaribu kuona kama kuna viongozi ambao wanafuatilia hii, hususan kutoka maeneo ya nyumbani huko ambao wanafuatilia, labda wakaribie mchungaji aweze kusaidia. Na mchungaji hiyo siku usingejaribu kusema sitoki hapa kwa watoto wangu wakati umempata mmoja, ulijaribu kwamba useme hapa patoki mtu?
Nakwambia niliteta hapo kwa hospitali. Ukiona wakinifukuza nje, hakukuwa kuzuri. Hakukuwa kuzuri. Mpaka wakaniambia hata faili yako hakuna.
Aha.
Sasa nifanye nini? Hata hakuna. Nikamwambia mimi sijalipa pesa, kaniambia ulipi kitu. Manake sasa hauna faili. Na hakuna kitu tumeandika chako. Sasa faili ya mtoto sina, yangu sina. Sasa nifanye nini ingine? Hata ile kadi nilikuwa naenda nayo kliniki, sikupatiwa anything, anything. Niliondoka nikiwa hivyo tu na mtoto wangu. Kaniambia enda.
So hujalipa chochote?
Sijalipa chochote na sikuenda na karatasi yoyote. Hata kadi ya mtoto sikupewa. Kaambiwa enda.
Na hiyo si ilikuwa ngumu sana kupata cheti cha kuzaliwa cha mtoto basi kama ilifanyika,
Ilikuwa ngumu hata kupata cheti cha huyu mtoto nini nje. Manake huko sasa sikupewa.
na hujapata usaidizi wowote, labda pengine wakati huo ukaenda ukaripoti kwa waliokuwa madarakani wakati huo kwamba naomba tuendeni paka pale hospitalini, maanake mimi nimejifungua hapa. Tuchukulie wakati huo labda pengine kuwa na hizi kanda za CCTV ama nini.
Hata tulikuwa na mmoja wa huko kwetu, CID alikuwa anafanya huko. Mpaka tukamuita akakunja hapo. Na kwake pia ikashindikana. Mafaili zote zikakosekana kabisa. Sasa tushitake nani? Na hakuna mabarua. Akakuja hapo ili tufaili case. Ikashindikana.
Na mtazamaji, naona kwamba kuna jumbe nyingi, watu wanasema Rashid anayopitia mchungaji ni swala ambalo baada ya madaktari kwamba wameweza kuchukua mgomo, wakae chini waliangalie. Watu wanateseka sana katika hizo hospitali na huenda kwa kuna few rogue doctors ambao wanafanya haya maswala. Kama aliwaona watoto wake watatu, ana kila sababu ya kwenda nyumbani na watoto wake watatu. Mmoja anasema Rashid, naomba nipate jina la ile hospitali ndio makosa sijirudie tena. Nitakukabidhi hilo jina kwa ujumbe mfupi kwa sasa, kwa sababu nyingi tu za kulinda njia ambayo atakuwa anataka kuzifuata kupata mtoto. Mmoja anasema Rashid, hilo jina la hospitali likipatikana itakuwa bora zaidi, lakini nimependa kwamba tujalitaja ndio viongozi walio madarakani watafute shughuli. Mmoja anasema Rashid, nafikiri kina Davji Atela hata kama wao ni wa sasa, mama alijifungua zamani, they should take this case na wahakikishe kwamba mtoto amepatikana, angalau records za huo mwaka ziweze kupatikana. Tutajaribu kuzungumza pia vile vile na ndugu zangu ambao tunawafahamu, tuone watamsaidia vipi. Mmoja anasema ni jambo la kusikitisha Rashid kwamba mama alinyimwa hata stakabadhi zake because they knew bila yeye kuwa na hizo stakabadhi justice haitopatikana. What a sad story. Mmoja anaweza kuzungumza. Mmoja anasema na apili kwa Wakenya, kama mnamjua huyo daktari ambaye alionekana mwingi na ushamwona katika hospitali fulani, anafanana na ile picha ambayo iko hapa katika runinga, please please please, akionana na mama yake itakuwa bora zaidi. It's not a must kwamba akae na mama, lakini mama akijua mwana wake yuko hai, niko sure ataanza kuelewana siku zinavyokuwa zinasonga. Maoni ni mengi mtazamaji, tuchukue mapumziko mafupi, tukirudi itakuwa tunaendelea na mada hii ambapo kwa hivi sasa Angeline Kalunda yuko hapa studioni na mtoto wake Miracle Kiama, lakini kama ingekuwa ni vile ilivyokuwa angekuwa amekaa nao watatu ambao alijifungua kupitia upasuaji. Na nafikiri kwamba muda nitawachia dakika moja kwa ndugu yangu Miracle kuzungumza na Wakenya kuhusiana na kile ambacho ungependa wakufanyie, na pia mama azungumze na Wakenya, alafu na sisi tutakuwa tunafuatilia hapa, tukipata taarifa zozote tutawasiliana na nyinyi tuweze kuangalia namna gani tutapata ndugu zetu hapa nchini Kenya. Kwa nitaanza kwako, kama kaka ambaye una miss ndugu zako, zungumza kwa kamera, waongeleshe. Tuna imani kwamba wako mahali na kusikiliza, na pia waongeleshe Wakenya kuhusu ndugu zako ambao unawatafuta.
Kwa my brother and my sister, niko sure mko hai na mahali mlipo,
Celia Miracle. Celia Miracle. Celia Miracle. Na mtazamaji, nafikiri ni kipindi kigumu ambacho ulikuwa najaribu nimpe nafasi Miracle aongee na ndugu zake mahali walipo wamsikize, lakini naona kwamba inakuwa ngumu sana kuweza ama utajipa ama utajikaza uweze kuzungumza kwa sekunde kadhaa. Ajikaze basi kwa niaba ya mama na baba na dada na kaka mwingine aliye nyumbani, alafu tumalize.
Mahali mlipo na wasii, tafadhali, juu either mnani watch ama you will watch me later, kindly. Si lazima tukionana you come and live with us. You can just stay with the guys that took you. Lakini tujue tu mko. I just plead with you guys. Kama msichana unaona, because I'm very sure 100% that you are the one. Kindly usikatae kuja. Just call me or nitafute kwa social media, Miracle Kiama Facebook. Na tuta link up na tutaonana. Thank you.
Pole sana bro, pole sana. Imani kwamba ujumbe umefika, na hata sisi pia tunasema mahali alipo akihusiana sisi itakuwa mama, nafikiri umesema ya kuyasema. Nakupa dakika moja pia na wewe.
Zungumza na watoto wako kwa dakika moja tu alafu tukamilishe.
Kinasema ni asante, ni kwa sababu ya kuja huku. Nataka kuzungumza na watoto wangu mahali mlipo, hata mkiwa hamtakuja nyumbani, lakini mkijitokeza tu ili nijue mko hai na mzungumze na ndugu zenu na dada yenu. Hayo kwangu yatakuwa nimeridhika, na mimi sitakuwa na ubaya wowote, manake baraka Mungu akipa mtu baraka nazo ni baraka zake. Miracle Bwana amembariki na uimbaji, pia Grace amebarikiwa na uimbaji, na hao pia wangebarikiwa, wawende ikawa wamebarikiwa na kazi yoyote ile, na maisha yangu yangekuwa na ufanisi, si kama vile nilivyo wakati kama huu.
Naam. Naam.
Na Bwana Mungu angenisaidia na angesaidia familia yetu.
Na mtazamaji, ndio nambari tunaweka katika runinga yako, nambari ya simu ambayo twaomba tafadhali, kama una taarifa zozote ambazo unajua kwamba zitaweza kusaidia, ama kama una ushauri, labda pengine wewe ni kiongozi fulani, labda pengine uko Mwingi, uko wapi, uko hospitali fulani, ungependa kusaidia, nambari ya simu ndio katika runinga. Tafadhali ipige hiyo nambari ya simu na itaweza kupokelewa na hawa ndugu zetu watakusikiliza, na na imani kwamba tutaweza kupata suluhisho pengine katika show inayokuja. Tukaja tukapata mama hapa akiwa na Miracle na akiwa na hawa watoto wengine wawili, na tukawa na mada nzuri. Na sidhani kama mama atataka chuki ya kwamba mbona watoto walichukuliwa. Sidhani kama atakuwa una uoga. Unajua kuna watu pia wanaogopa kwamba nikisema naishi na mmoja labda itakuwa kesi kubwa na nini. Unajua paka kama watoe wasiwasi. Kuna mtu anao labda pengine anasema kweli nimejua yule ndio mama, labda na majuto nataka kuweza kurudisha mtoto. Ana uoga kwamba je, nikirudisha si mkono wa sheria utaniandama? Uko tayari mtoto mambo mengine utakani nayo, ama utafuata sheria mtoto akifika mkononi mwako?
Tafuata sheria.
Mtoto akifika mkononi mwako. Na bila shaka mama amesema anataka mtoto na pia sheria lazima ifuatwe, lakini kwa wale wote ambao wako pale, kwa wale ndugu, Miracle amesema sina shida, niongelesheni hata kama mtaka huko huko, wacha nione kakaangu na dada yangu na maisha yasonge. Asanteni sana kwa kuja. Najua kwamba mnapitia kipindi kigumu kwa miaka mingi, lakini kila kitu na sababu zake. Wanasema Mungu hawezi kukupa kilema na kukunyima na mwendo, lazima atakupa namna ya kuweza kupitia, kupata suluhisho kwa shida ambayo unapitia. Asante mamangu sana, zidi kumwelekea Mwenyezi Mungu, muombe usichoke, atakupa suluhisho. Miracle kama jina lako, huenda ukawa ni mtu mwenye faida sana kwa jamii, kwa usikate tamaa, zidi kufanya unachokipenda na na imani kwamba ndoto yako itafaulu, na pia wale ndugu zako ipo siku utaungana nao na mtakuwa familia moja yenye raha na amani na upendo maishani mwenu. Mtazamaji, hapo tunakamilisha, lakini upande wa pili acha tuende moja kwa moja kwa DJ wetu wa siku ambaye yuko hapa studioni, naye pia naye hawe na fursa yake ya kuweza kuhakikisha kwamba wale wanaotizama wanapata burudani kiasi.
Ona